Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa sana ndugu yangu, rafiki yangu, Waziri wa Maji ndugu Aweso, ukiwa na mwenyekiti wako wa bodi ya maji ya DAWASA General Mwamnyange, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani, Waheshimiwa sana viongozi mlio meza kuu, wabunge wenzangu, madiwani wenzangu, wananchi wenzangu wa Chalinze na miji ya jirani, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa Rais, naomba uniruhusu na mimi nianze kuwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ndugu yetu mburudishaji Bwana Mrisho Mpoto ameeleza kuwa maji ni uhai, maji ni afya. Na mimi niseme nimemsikia baba yangu Mzee Mrisho na maneno yake yamesikika vizuri sana. Mheshimiwa Rais, leo pamoja na mengi ambayo tunataka tuzungumze hapa, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kukushukuru wewe mbele ya hadhara kubwa kama hii kwa imani yako kubwa ulionyesha kwangu ya kunipa nafasi kukusaidia kama naibu waziri wa Wizara ya Ardhi. Binafsi yangu, kwa niaba ya wapiga kura wa jimbo la Chalinze, nikushukuru sana kwa dhamana hii kubwa ulionipa, lakini kwa pekee kabisa niahidi mbele ya umati huu kwamba sintokuangusha, nitatekeleza kazi kwa maarifa yangu yote, vipawa vyangu vyote na elimu ambayo Mwenyezi Mungu amenijalia kusoma, lakini pia kwa kuheshimu kwamba wewe umepewa dhamana na Watanzania na dhamana hiyo umenipa mimi ili niweze kukusaidia katika eneo hilo. Hivyo kwa kutambua hilo, Mheshimiwa Rais, nataka nikuahidi kuwa pamoja na kwamba nitaendelea kufanya kazi hiyo, lakini nitaendelea kuwa mtiifu sana kwako wewe, lakini pia kwa Jamhuri ya Muungano ambayo imekupa nafasi hiyo ya kiutawala. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya ufungaji wa wiki ya maji ambayo wewe umeamua kwa upendeleo mkubwa sana kuchagua eneo la Chalinze katika mradi wetu wa maji kuwa sehemu ya kuja kufanya sherehe hizo. Natambua kama walivyoeleza wenzangu waliotangulia akiwa mkuu wa mkoa kwamba iko sherehe ambayo baadaye itakwenda kufanyika Dar es Salaam, lakini heshima hii kubwa ya kuanza siku ya leo katika halmashauri yetu ya Chalinze, kwangu mimi binafsi na wanachalinze hawa na kwa wingi huu, itoshe kuwa ni ishara ya faraja kubwa kwetu na kwa mambo makubwa ambayo wewe unaendelea kuyafanya. Mheshimiwa Rais, naomba kwa niaba ya wanachalinze niseme neno asante sana. Maana kwa miaka zaidi ya 50 eneo la halmashauri ya Chalinze kilio cha maji kimekuwa kirefu sana. Lakini leo tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hatuna budi kusema kwamba asante sana kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia. Mheshimiwa Rais, miaka 6 iliyopita halmashauri yako ya Chalinze ilianzishwa. Katika kipindi cha miaka 6, Mheshimiwa Rais, zaidi ya shilingi bilioni 685 kama sikosei nukta tano zimeletwa kwa ajili ya kusimamia shughuli za maendeleo. Lakini katika mwaka wa fedha unaoisha Juni 31, 2021, kiasi cha shilingi bilioni 193 kimeletwa na shughuli za maendeleo zinaendelea katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, nasema haya kwa sababu mchango wako katika kubadilisha na kuendeleza Chalinze unaonekana. Leo hii tulipo hapa, madarasa zaidi ya 80 katika kipindi cha mwaka wako mmoja uongozi yamekwisha jengwa. Viti na meza zaidi ya 3,300 zimekwisha tengenezwa. Lakini pamoja na hilo pia nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba vijana wako waliofaulu kwenda sekondari wote wamepata nafasi ya kuingia kwenye madarasa na wanasoma vizuri. Lakini pamoja na hilo Mheshimiwa Rais, katika upendeleo wa kipekee umetuletea shilingi milioni 600 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya sekondari katika kata ya Bulingu katika eneo la Msolwa ambayo ujenzi wake unaendelea tunapozungumza hapa. Mheshimiwa Rais, elimu bure imeendelea kutolewa, lakini pia katika kuhakikisha kwamba usafi unaimarishwa ndani ya mashule, vyoo vimeendelea kujengwa katika mashule yote ili afya ya wanafunzi wako, watoto wako iendelee kuimarika vizuri. Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Leo hii tunaposimama hapa, Mheshimiwa Rais, hospitali ya wilaya imeendelea kujengwa. Zaidi ya majengo 7 yamekwisha kamilika, lakini kupitia wewe na fedha za Uviko, fedha zaidi zimeendelea kuja katika eneo la halmashauri ya Chalinze. Hivi tunapoongea sasa hivi, Mheshimiwa Rais, jengo la huduma ya dharura ambalo litakuwa na ukubwa wa pili baada ya jengo la Muhimbili linajengwa katika halmashauri ya Chalinze. Leo hii kwa wale wenzetu wanaotoka njia ya Tanga na wale wanaotoka njia ya Morogoro hawatakuwa na sababu ya kwenda Mloganzila wala Muhimbili kwenda kufuata huduma za dharura pale inapotokea, watakuwa wanakuja Chalinze kuweza kupata huduma hizo. Mheshimiwa Rais, haya ni mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kutokea katika eneo la Tanzania. Natambua kwamba haya yote ni sehemu ya maelekezo yako, lakini pia sisi ndani ya halmashauri yetu tumeendelea kujipanga kuhakikisha kwamba ndoto zako za kuwatengenezea Watanzania ile Tanzania wanayoitaka inafanikiwa. Umetusaidia, tumepata gari la wagonjwa la dharura, lakini pia wenzetu wanaotoa huduma ya afya hasa katika kipindi cha majanga kama ya Uviko wameweza kupatiwa gari ambalo linakwenda kila sehemu kuhakikisha kwamba huduma muhimu za waratibu wa afya zinapatikana. Nyumba za waganga zimeendelea kujengwa katika halmashauri yako, lakini pia mashine au jengo la mashine ya mionzi nalo limekamilika katika hospitali yetu ya wilaya, hivyo kufanya hospitali yetu ya wilaya kuwa hospitali ya kwanza katika eneo la pwani ya Chalinze na maeneo ya karibu kuwa lenye vifaa vya namna hivyo katika upandaji wa tiba yake. Lakini pamoja na hilo pia, Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kwamba afya msingi wake unaanzia vijijini, zaidi ya zahanati 11 zimekamilika, na hivyo sasa hivi tuko katika hatua za kukamilisha vituo vifaa tiba ili wananchi wako wanaotoka katika vijiji vya halmashauri ya Chalinze waendelee kupata huduma hizo. Lakini katika asilimia 10 kwa maana maendeleo ya jamii, Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kutoa fedha nyingi kupeleka katika maeneo mbalimbali ili wananchi waweze kupata kuona utamu wa kuwepo kwa Chama cha Mapinduzi katika eneo la Chalinze. Mheshimiwa Rais, labda kwa kifupi tu nikueleze, katika mwaka 2020 2021 zaidi ya shilingi milioni 859 zilipelekwa katika vikundi mbalimbali katika yale makundi matatu muhimu yaliyoelekezwa na ilani. Lakini katika mwaka 2021 2022 hadi kufika sasa, matarajio yetu yakiwa kufikisha shilingi milioni 900 kwa walengwa, mpaka sasa zaidi ya shilingi milioni 574 zimepelekwa kwa walengwa na maendeleo ya kuwafikia yanaendelea. Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa kujenga soko kubwa la kisasa katika kata ya Bwilingu. Lakini pamoja na hilo pia, awamu ya kwanza ya ujenzi wa stendi ya kisasa katika halmashauri yako ya Chalinze imekamilika kwa asilimia kubwa sana. Sasa hivi tupo katika mchakato wa kujipanga tena kuona jinsi gani sasa tunaweza tukaanza ujenzi wa awamu ya pili, ikiwa kuongeza katika yale maeneo ambayo yalitwaliwa na halmashauri yako ya Chalinze. Lakini pamoja na hilo, kupitia fedha shilingi bilioni 50 ambazo wewe ulielekeza kupitia Wizara ya Ardhi zipelekwe katika maeneo mbalimbali, halmashauri ya Chalinze imefanikiwa kupata shilingi bilioni 2.5. Hivyo mradi wa kupima, kupanga na kurasimisha maeneo unaendelea kwa kasi nzuri sana. Na Mheshimiwa Rais, mbele ya umati huu nataka nitoe taarifa kwamba mradi huu utakapokuwa umekamilika, basi tutakuja kuwatangazia wanachalinze na Watanzania kwa ujumla, hasa tukizingatia kwamba katiba yetu haina mipaka ya wapi mtu aishi, basi viwanja hivyo vitauzwa kwa Watanzania wote wanahitaji kukaa katika halmashauri yetu ya Chalinze. Mheshimiwa Rais, tukushukuru. Iko miradi mikubwa ambayo imekwisha fanyika katika halmashauri yetu, ikiwemo mradi mkubwa ambao unaendelea sasa wa utanuzi wa barabara inayotoka Kibaha inayokuja mpaka Chalinze inaelekea Morogoro. Sasa natambua jambo la kulipa fidia linaendelea. Jambo la kulipa fidia limekwisha anza na baadhi ya maeneo yamekwisha fikiwa na kuthaminiwa. Hivyo tunachokiomba kwa wale wenzetu wa TANROADS wajipange vizuri, kwa sababu mradi huu ni mradi wa kiilani na sisi wanachalinze, lakini pia Wizara ya Ardhi kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wangu nitoe ahadi kwamba tutashirikiana nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba jambo hili tunalifikia kwa malengo makubwa. Mheshimiwa Rais, yaliyofanyika ndani ya halmashauri ya Chalinze ni makubwa, na tukianza kuyasema Mheshimiwa Rais, huenda tukafika kesho bado hatujamaliza kwa Kwa yale ambayo yanataka kusemwa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana kwa huduma kubwa ya maji ambayo leo umekwenda kuifungua. Mheshimiwa Rais, kwanza kabla sijaeleza kwa ufupi kabisa, maana muda wenyewe umekwenda nao pia, nikuombe radhi sana, maana mara ya mwisho ulipokuja tukiwa katika viwanja hivi, kwa maneno aliyosema mtendaji mkuu wa DAWASA mbele ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu kipindi akiwa Bwana Evariste Ndikilo, nilieleza kwa maneno makali ambayo kwa kweli nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, usiku ule haukuwa wa amani sana kwangu mimi, kwa sababu sikudhani kama maneno ya kuwaambia wakubwa hao kwamba wanaongopa mbele yako ingekuwa ni maneno mwafaka. Lakini nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, leo hii nasimama kwa furaha kubwa sana nikiona kwamba maneno niliyosema leo hii yanaenda kutekelezeka. Mradi wa maji wa Chalinze umekamilika, lakini pia nikushukuru sana wewe kwa kuhakikisha mradi huu unakamilika katika kiwango kikubwa hiki ambacho leo hii tunakiona. Lakini kwa kipekee kabisa wanasema mbele ya Mungu kwamba usipomshukuru binadamu mwenzako huwezi kumshukuru Mungu aliyekujalia pumzi hizi. Kwa nafasi hii ya kipekee Mheshimiwa Rais, nimshukuru sana hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kuanzisha mradi huu, maana mradi huu ni sehemu ya mafanikio makubwa ya miradi ambayo alituachia. Lakini mpaka anafariki Mheshimiwa Rais, natambua alikuwa ameidhinisha shilingi bilioni 8 ili mradi huu ufanywe kazi. Lakini baada ya wewe kukabidhiwa katika kipindi chako cha mwaka mmoja, Mheshimiwa Rais, umeidhinisha bilioni 11 ambazo zinafanya mradi huu unakuwa bilioni 19 sasa tunapoongea, ili mradi huu ukamilike mapema iwezekanavyo, kwa sababu wewe ni mtu wa kasi na viwango vikubwa. Mheshimiwa Rais, nakosa maneno mazuri ya kusemea katika eneo hili zaidi ya neno la asante sana sana sana. Nikuombe Mheshimiwa Rais, kama alivyoeleza ndugu Mpoto, lakini pia kama alivyoeleza Mheshimiwa mkuu wa mkoa, niombe sana wenzangu wa DAWASA, mradi huu umekwisha fika sasa katika maeneo makubwa yale ambayo tunahitaji, kwa maana ya maeneo matanki makubwa. Niwaombe sana sasa kazi ya kupeleka kwa wananchi wetu iendelee kwa kasi kubwa sana. Waone jinsi ambavyo wataingiza nguvu kubwa kwenda kupeleka kwa wananchi. Waone jinsi ambavyo wanachalinze wamekaa hapa wote hao. Mheshimiwa Rais, hamu yao kubwa ni kusikia maji yanakwenda kwao na sio vilio kama ambavyo wamekuwa kila siku wanakulia. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kukupongeza tena wewe, lakini kwa kipekee kabisa kutakia afya njema ya kuendelea kufanya kazi. Na sasa Mheshimiwa Rais, nikuombe kwa sababu hadhara hii ina hamu kubwa ya kusikiliza wewe, basi utakapopata nafasi ya kuja kusema na wananchi hawa, najua tumekuambia mengi, una mengi ya kutuelekeza, lakini pia sisi ambao tupo kwa ajili ya kukusaidia kwenye kazi katika maeneo mbalimbali uliotupangia, tuko tayari pia kupokea maelekezo yote kama yatakuwepo katika maeneo yetu ya kazi. Mheshimiwa Rais, nikushukuru na nikukaribishe tena Chalinze. Karibu sana Chalinze.